Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunawashukuru ninyi wote kwa kuja hapa kwa siku ya leo,
We thank you all for your presence today.
maana kweli siku hizi ni siku ambazo watu wengi wanatembea,
For truly these days many people are traveling
wengine nao pia wanakaa tu nyumbani.
and others just staying home.
Nayo tena tunamsifu Mungu hata wakikaa nyumbani,
We thank God
lakini tunakushukuru wewe ambaye umepatikana mahali hapa asubuhi ya leo.
and we thank you for being here in this place today.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni kweli maombi ndicho ambacho kinachotufanya sisi wote tunaendelea.
Truly prayers help us continue.
Kama hatungekuwa tuko naomba, shetani angekuwa ameshatuingilia.
Without prayers, the devil would have already consumed us.
Saa zingine tungekuwa tuko mwatua ingine,
But we are in a different step,
hatujue ni hatua gani tulipasha kuwa,
not knowing the step that we're supposed to be in.
lakini maombi inatusaidia kuendelea kudumu katika upendo wetu na Yesu Kristo.
But prayers help us continue to dwell in the love of Jesus Christ.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo, nakumbuka juma jana ambayo ilipita
I recall last week
tulienda kusikia mafundisho mazuri sana
we were given a great teaching
ambayo ilitufundisha kama
that taught us
baraka zimo ndani kichwani cha wenye haki.
that blessings are crowned on the head of the righteous.
Ilikuwa ni mafundisho makubwa sana ambayo ilitupeleka katika mifano mbalimbali ya watumishi wa Mungu wengi,
It was a very big teaching that brought us great examples of servants of God, like Joseph, David,
wakina Yosefu, Daudi na wenginevyo ambao walifanya kazi na wakabarikiwa, maana walikuwa watu wenye haki.
and many, and many others who served God and were blessed, for they were righteous.
Na mara mingi katika Biblia ukikuta ni wangapi ambao walibarikiwa na Mungu
Many times in the Bible, if you see many people being blessed by God in the Old Testament,
katika kitabu cha Agano la Kale, utasikia na kule akasema kama maana huyu mtu alikuwa mwenye haki
you'll see it is because they were righteous and pleasing before the Lord.
na wakupendeza machoni pa Bwana, na ndio kwa maana Mungu kamubariki.
And that's why the Lord blessed them.
Tukiona Ayubu, ijapokuwa alipita katika matatizo, lakini Mungu alikuwa anamshuhudia ya kama alikuwa mwenye haki machoni pake.
If we look at Job, though he went through adversary, the Lord testified that he was a righteous man before him.
Na ndio kwa maana Mungu akaamuru
That's why the Lord decided
kupitisha hata matatizo kupitia yeye,
to allow troubles to come to Job,
lakini juu ya kumrestore tena zaidi kupita vile alikuwa zamani.
that he can restore him and strengthen him more.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Kumbe kuna baraka mkubwa sana kwa watu ambao wanatembea katika uhaki wa Mungu wetu.
Therefore, there is a huge blessing for those who walk in the righteousness of the Lord.
Ikiwa katika vichwa vyetu tunakuwa nafikiria paka mambo ya haki, iye mafikira yetu ukokota baraka ndani ya maisha yetu.
If in our heads we only think of righteous things, our thoughts will pull blessings in our lives.
Amen, amen.
Amen.
Na kwa siku ya leo tutaenda kusema kitu kimoja ambacho kufanana kama mambo kama hayo,
And today, we'll say something that is similar,
na hatutaenda kusoma katika kitabu chingine, lakini tutasoma katika kitabu sawasawa na vitabu ambao mama mchungaji alienda kusomesha.
and we'll read in similar verses.
Yaani tutaenda kujifunza kwa siku ya leo
Today we'll learn
kufanya upya nia yako
to be renewed of your mind,
ili upate kuishi kwa salama.
that you can live in peace.
Amen, amen.
Amen.
Fanya upya nia yako ili upate kuishi katika salama.
Renew your mind that you can live in peace.
Na hiyo tutaenda kuisoma katika kitabu cha Warumi 12.
And we find this in Romans 12.
Najua tulikisoma tena hata hii juma ilipita,
We read this the last week.
lakini focus yetu itaenda kusimama zaidi katika verse ya pili.
Our main focus will be in verse 2.
Tutaenda kusikia msomaji atusomee katika kitabu, tutasimama sisi wote.
Our reader, please read
Utaenda kuongeza na ile verse ya kwanza, ongeze pamoja na ya pili, uunganishe yote pamoja.
verse 1 to 2.
Karibu tusimame sisi wote wima, tusome neno la Bwana.
Let us stand for the reading of the word.
Tunasoma Rumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Hallelujah.
Amen.
Fanya upya nia yako ama mafikiri yako
To be renewed in your mind
ili upate kuishi katika salama
that you can live in peace in your spiritual life
katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kimwili.
and physical life.
Yaani kutiwa upya kwa mawazo
To be renewed in your mind,
kama vile inavyosemewa katika hii kitabu cha Warumi 12,
as said in Romans 12,
inasema ni hatua ambayo ama hatua ya mabadiliko ambayo inasaidia
it is a step of transformation that helps everyone, families, the church,
kila mtu, familia, kanisa juu ya kupata maisha ya salama na ya maendeleo katika maisha ya Ukristo
to receive a peaceful life and a life of progress in the life of a Christian, physically and spiritually.
na katika maisha ya kimwili. Amen, amen.
Amen.
Kubadilisha kwa nia
To be renewed in your mind,
inakuwa ni hatua ya mabadiliko ambayo inasaidia Mkristo apate kuisha maisha ya salama katika maisha yake ya kiroho pamoja na maisha yake ya kimwili.
it is a step of transformation that helps a Christian live in peace in their spiritual life as well as their material life.
Amen, amen. Ni kusema ya kama hakuna mtu awezaye kuishi maisha mazuri kama asiamue kubadilisha nia zake.
Amen. It is to say that no man can live a good life without allowing to renew their mind.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Yaani hawezi kuishi maisha mazuri ya salama ikiwa kama auchukue hatua ya kubadilisha nia yako
They won't live a life that is good and peaceful without taking the step of renewing their mind or your thoughts.
ama mafikiri yako. Sasa tutaenda kujifunza
And so we'll learn,
kubadilisha kwa nia inamaanisha nini?
what does it mean to renew your mind?
Kubadilisha kwa nia ni processes
To renew your mind is a process.
ama ni mchakato ambao kila mtu anachukua
It is a process that every individual takes
juu ya kubadilisha mafikiri au mawazo yako ili ipate kuambatana na mapenzi ya Mungu.
to transform their mind or their thoughts, that it can be in alignment to the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Hatua ambayo unachukua juu ya utumike juu ya mawazo yako ili mawazo yako yapate kuambatana na mapenzi ya Mungu.
The steps that you take for your heart, for your thoughts, is that your thoughts can be in alignment to the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Ni kuhamisha
It is to change,
ama ni kuhama kutoka kwa mawazo ya jinsi dunia inavyosema
is to come from the patterns and the thoughts of this world,
sasa, ama jinsi wewe mwenyewe unaamini,
or your own values and beliefs, and to follow the truth and the ways of God
na kufata ukweli na njia za Mungu kwa kuruhusu neno la Mungu na Roho Mtakatifu kufanya upya mawazo yako.
by allowing the Word of God and the Holy Spirit to renew your mind.
Amen, amen.
Amen.
Maana ni hatua ambayo mwanadamu anaichukua ya kama mimi sitafuata mwenendo wa ulimwengu huu, sitafuata jinsi ulimwengu unavyosema, lakini napenda mawazo yangu yapate kufata njia ya Mungu na maelekezo yake, kufatana neno lake linavyosema na kufatana jinsi Roho Mtakatifu eko na kuongoza.
It is a step that man takes to say that I would not follow the patterns of the earth. I won't follow what the world says, but I want my thoughts to follow the ways of the Lord and His instruction in accordance to what His word says and how the Holy Spirit leads me.
Amen, amen.
Amen.
Na hiyo maana ndani yetu
Because in us,
muna maimani mbalimbali, kila mtu anaaminia.
there are many faiths that we have. Everyone believes in certain things.
Na katika hiyo imani na mafikiri yako kuna vitu vingine ambavyo viko natoka nje vinaingia ndani yako.
And in those faiths, your mind, there are other things that come from out the outside and enter your thoughts.
Amen, amen. Na vile viko natoka nje vinaingia ndani yako.
Amen. And the things that come outside, they enter your thoughts.
Hiyo ndio yenye ambayo Paulo eko nasema kufuatilia mfano wa ulimwengu huu.
That is what Paul is speaking about. To not be conformed to the pattern of the world.
Amen, amen.
Amen.
Mawazo inayotoka nje inaingia yako, ni kusema ni mwenendo wa ulimwengu
The thoughts that come from the outside have consumed inside. It is the patterns of the world
ambao hawezi kutusaidia sisi kuishi katika salama.
that will not help us live in peace.
Yani ikiwa Mkristo anapenda kuishi katika salama, Katika jamaa lake, katika maisha yake ya Ukristo, inamubidi Mkristo apate kubadilisha nia yake, abadilishe namna ya kuwaza kwake kila wakati.
If a Christian wants to live in In their family, in their Christian life. For the Christian, they must renew their mind, renew their thinking patterns.
Ni kusema kuwaza kwetu sisi wa Kristo kunapasha sasa tuwaze munjia ambayo iko na ambatana na mapenzi ya Mungu wetu.
It means our thoughts, the way we think. We must think in a way that is in alignment to the will of God.
Amen, amen.
Amen.
Na hapo ndipo tutaenda kupata salama.
And this is when we'll receive peace.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Na njoo kwa maana katika hii siku ya leo Mungu anapenda tuseme ya kama fanya upya nia yako ili upate kuishi katika salama katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kimwili.
That is why today the Lord wants us to say, to renew your mind, that you can live in peace in your spiritual life and your physical life.
Maana bila kubadilika kwa nia
For without transforming your mind, it will be very difficult to live in peace with your God and to live in peace even in your household.
kutakuwa kigumu sana wewe upate kuishi katika salama na Mungu wako, na upate kuishi salama hata katika nyumba yako uko naishi. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni kusema kama vile tulisema sema ni kuama, yani mtu ambaye anabadilisha mawazo yake ni kusema anaama kutoka mawazo mengine anaingia katika mawazo mengine.
It is to say, as we said, is to move. One who renews their mind, they move from one way of thinking into another way of thinking.
Ni kusema unatoka katika gisi dunia inavyofikiri
You come from how the world is conformed,
unaingia gisi Mungu wetu anafikiri.
and you enter the thoughts of God.
Unaingia katika mapenzi ya Mungu.
You enter the will of God.
Unakubali kufata njia ya Mungu na maelekeo yake.
You accept to follow the instructions of God and his way and instruction.
Amen, amen.
Amen.
Na hiyo inatokana kupitia neno lake na kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu.
And that comes from his word and from the leadership of the Holy Spirit.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Maana ndipo ambapo tutakapofikia kwa kuweza kubadilika katika maisha yetu.
For this is where we'll arrive to be renewed and transformed in our lives.
Maana ikiwa kama kubadilika kuna kuko kigumu,
Because if change is difficult, I'll ask you today, try it first.
nitakuomba siku ya leo ya kama pima kwanza. Pima kwanza kubadilisha nia yako, ikiwa kama Mungu sio mwaminifu kufanya maisha yako ipate kupata salama.
Try it first to change your mind. If the Lord is not faithful for your life to be in peace.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Mara mingi tunashindwa maana hatujitoe, atupime kubadilisha.
Because many times we fail because we have not volunteered. We have not tried to change.
Kama tunapopima kubadilisha, ndipo Mungu wetu anakuwa inclus munjia yetu na anatupatia mafanikio.
When we try to change, that's when the Lord comes and is included in our ways and gives us prosperity.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio kwa maana tuko napenda kujifunza hii kipande hiki ili kipate kusaidia majamaa yetu, kipate kusaidia kanisa la Bwana, ili tupate kuenenda katika mapenzi ya Mungu wetu.
And that is why we want to learn the section that it can help our families, that it can help the church of the Lord, that we can continue to walk in the will of God.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa nini Paulo alileta hii exhortation kwa watu wa Rumi?
Why did Paul bring this to the people of the Romans?
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Kwa nini Paulo alileta hii mafundisho juu ya kualika kusii wa Kristo wa kanisa la Rumi wapate kufuata mapenzi ya Yesu Kristo?
Why did Paul bring this teaching to the church of Romans that they can follow the will of God?
Kama ukiangalia nyuma mchapitre ya nyuma ya chapitre 11
If you look in verse 11 of Romans chapter 11, Paul says
ya Warumi, utasikia ya kama Paulo kulikuwa mchanganyikio mkubwa sana
there was a certain confusion
wakati Paulo alikuwa akakuwa ni mwalimu wa kufundisha watu wa mataifa,
when Paul was a teacher teaching the people of the nation.
na kulikuwa watu wa mataifa walikuwa naenda na okoka,
There were other Gentiles who were saved,
weko naenda napata maisha mapya na kumkubali Yesu Kristo.
and others will be transformed and accept Jesus Christ.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the Lord.
Sasa ikaonekana ya kama watu wakaanza kuona kama Mungu hapa sasa anaachilia Israeli.
And so what came after, people started to see that God has rejected Israel.
Asema Mungu anaacha Israeli, sasa anaanza kuingia kwa watu wa mataifa.
God has rejected Israel and has come to the people of the Gentiles, because the Gentiles were those who did not have God.
Maana watu wa mataifa walikuwa watu ambao wasipokuwa na Mungu, hawakuwa hata na wakati wa kuingia katika hekalu la Mungu.
They didn't have time to go to the temple of the Lord.
Lakini wakati Yesu Kristo alikutana na Paulo, akamubadilisha, akamfanya kuwa mwinjilisti wa watu wa mataifa.
But when Jesus came to Paul and changed him and made him an evangelist of the Gentiles,
Na hiyo ilikuwa ni Hatua mkubwa sana ambayo ilifanyika katikati ya mitume wa Yesu Kristo.
This was a great step that occurred among the disciples of Christ.
Ni hatua ambayo mitume wengi hawakuwa nafikiria na kuelewa mapenzi ya Yesu Kristo, kunyosha mikono yake msalabani, ya kama ilikuwa ni wito ya watu wote wa ulimwengu wapate kuokoka na wewe wana wa Mungu.
It was a time where many disciples, they didn't think or understand the will of Jesus, expanding his hands on the cross, saying that it was a calling for all men on earth, that they can be saved and be children of God.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Sasa kulikuwa wakati watu wakiona ya kama watu wa mataifa nao pia wanamjua Mungu wetu, wanaamini katika Yesu Kristo, wanabatizwa.
And there was a time when they saw that the Gentiles know our God. They believe in Jesus Christ. They are baptized.
Sasa kukakuwa mawazo kukutana ya ikiwa watu wakifikiria kama inaonekana Mungu anatupa Israeli.
And so there was a confusion of people thinking that God has rejected Israel.
Je, Bwana wetu libarikiwe. Amen, amen.
Amen.
Na ndipo katika chapitre ya 11 Paulo akawaambia ya kama kweli kweli Mungu asitupe Israeli.
And that is why in chapter 12, Paul tells them, he says, truly God has not rejected Israel.
Hata mimi huyu niko Muisraeli wa kutoka kujamaa ya Benjamini.
Even I am an Israelite, coming from the family of Benjamin.
Ayamaanisha ya kama Mungu wetu anatupa Israeli, Mungu engali na Israeli pamoja naye.
It doesn't mean that God has rejected Israel. God is still with Israel.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kupitia uasi ambao wana wa Israeli wanafanya, ndipo Mungu anaanza kuremplace ile uasi wa wana wa Israeli na kufuta watu wa mataifa kuingiza katika ufalme wake.
However, because of the unfaithfulness of the Israelites, God is replacing the unfaithfulness of the Israelites and finding the people of the Gentiles to bring them to his kingdom.
Amen, amen.
Amen.
Akawaambia sasa, msishangae kuona watu wa mataifa wanaokoka.
He said, do not be amazed to see the Gentiles being saved.
Sisi wote tumeshakuwa wana wa Mungu.
We have all become children of God.
Amen, amen.
Amen.
Na kisha kumisha kuwafundisha, maana kulikuwa watu wengine wakisema ya kama
And afterwards, people would say
ni kusema kama hata mwisho Israeli ataenda kupotoka machoni pa Mungu, hata Mungu hatamupenda tena.
that afterwards God would no longer love Israel and it shall be rejected before God.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Paulo tena akawafundisha ya kama sio hivyo, maana mjue ya kama hata ahadi ya Masia haikutabiriwa kwa watu wa mataifa, lakini ilitabiriwa katikati ya wana wa Israeli.
But Paul then taught them, and he said, it is not so. For know that even the promise of the Messiah was not proclaimed to the Gentiles, but it was to the people of Israel.
Amen, amen. Na ndiko kwenye alisema sema, tazama, binti Sayuni, mkombozi wako anakuja.
Amen. And that is why he said, daughter Zion, your Savior has come.
Ni kusema mkombozi atakuja katika wana wa Israeli, yule atakayeokoa ulimwengu wote.
Meaning that he will come to the Israelites, the one who will save the world.
Bwana wetu atubariki sana.
Amen.
Manake Paulo alikuwa anapenda kukombine mawazo ya kusema ya kama Mungu wetu sio Mungu ambaye wa upendeleo, ni Mungu ambaye Mungu wa watu wote.
It means Paul wanted to combine thoughts to say that our God is not a discriminatory God, but is the God of all people.
Labda zamani mlielewa ya kama
Other words, sometimes maybe you might have thought that God is only for the Israelites, but God is for all people.
Mungu ni wana wa Israeli tu, lakini Mungu ni wa watu wote. Kupitia kifo cha Yesu Kristo ambaye alinibadilisha mimi, nilikuwa mtu wa Israeli lakini muasi,
Through the death of Jesus Christ, who changed me. I was an Israelite, but I was someone who left God.
mpinga Kristo, lakini Kristo alikutana nami akanibadilisha.
I was an opposer of Christ, but Christ met me and transformed me.
Sasa utofauti wangu na watu wa mataifa ulikuwa wapi?
The difference between me and the Gentiles, where was it?
Na mimi nilikuwa sawasawa na watu wa mataifa, lakini kupitia upendo wa Yesu Kristo aliniokoa, na ndipo akanifanya mimi kuwa mhubiri kwa watu wa mataifa.
When I was just like the Gentiles, but through the love of Jesus Christ, he saved me. That is when he made me a preacher to the Gentiles.
Je, Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Sasa na njoo kwa maana sasa kuambia ya kama sasa ili mafikiri yote tulikuwa nayo ilikuwa mafikiri ya bure.
And that's when he told them, all these thoughts you had were in vain.
Sasa hii ni wakati wa kuishi maisha mapya, na ndipo anaanza sasa chapitre 12 ya kufundisha maisha mapya, namna gani Wakristo wanapasha kuishi.
Now this is the time to live a new life. That's when in chapter 12, he starts to teach about a renewed mind and how Christians must live.
Jina Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Na njoo kwa maana anafundisha kama sasa toweni mili yenu ninyi wote, sio juu ya kuwa Muisraeli, sio ya kuwa mtu wa mataifa, lakini kupitia Yesu Kristo.
That is why he says, offer your bodies, not just as a Christian, as an Israelite, or as a Gentile, but through Jesus Christ, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God.
Sasa toweni mili yenu kuwa zabihu inayopendeza machoni pa Mungu. Jina Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Na mupate kubadilisha mafikira ama nia zenu ili mupate kuelewa mapenzi ya Mungu wetu.
And be transformed by your mind, that you can understand God's will.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Ni kusema ya Kama kila mtu yeyote anayetaka salama
It is to say that every person who wants peace
katika maisha yake ya kimwili na katika maisha yake ya kiroho anabidi atoe mwili wake, na kwa kutoa mwili wako ukibadilisha nia yako.
in their physical life and spiritual life must offer their body. And by offering your body, you are renewing your mind.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema kama kushifti kutoka katika mawazo ya kidunia
It's to shift from the thoughts of this world
na kuingia katika jinsi Mungu wetu anafikiri.
and enter the thought patterns of God.
Jina Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Kinachotushindisha sisi waamini wengi ni kuingia katika mawazo ya Mungu.
What causes us to fail as believers is to enter the thought patterns of God.
Ni nini mawazo na mapenzi ya Mungu mimi kuishi katika nyumba yangu?
What is the will and thoughts of God for me to live and follow in my house?
Ni nini mapenzi ya Mungu mimi kupatikana katika kanisa letu?
What is the will of God for me to follow in the church?
Ni nini mapenzi ya Mungu mimi kufanya kazi hii niko nafanya?
What is the will of God for me to do the work I do?
Na kwa kuelewa hiyo, inapendeza mtu ambaye eko natumika kwa akili yake, mtu ambaye eko natafuta kubadilisha mawazo yake ili tupate kuelewa mapenzi ya Mungu wetu.
And to understand this, it is good for persons who is transformed, a person who has renewed their mind, that they can understand the will of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nilifurahi sana wakati nilikuwa nasoma hii kitabu,
I rejoiced when I read this book
nilikipenda sana. Maana nilijua ya kama kumbe hatuwezi kutembea na Mungu wetu ikiwa kama hatuamue kubadilika.
because I knew that we won't walk with God if we don't decide to change.
Amen, amen.
Amen.
Kama hatuamue kubadilika, hatutaelewa mapenzi ya Mungu.
If we don't decide to change, we won't understand the will of God.
Mara mingi ndio kwa maana utakuta watumishi wengi wanajikaza kufanya kazi ya Mungu, lakini hawaelewi mapenzi ya Mungu ni nini.
That's why many Christians, they try to do the will of God, but they don't understand the will of God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Kwa kuelewa mapenzi ya Mungu, iwe sasa culte yako ya kila siku,
To understand the will of God, it must be something of every day.
imekuwa ni worship yako ya kila wakati, inabidi kubadilisha mawazo yako.
To be your worship every time. You must renew your mind.
Ushift katika jinsi dunia inavyofikiri, uingie katika jinsi Mkristo anapasha kufikiri.
Shift it from the thought patterns of the world and enter the thought patterns of a Christian.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Ni kusema wakati tatizo unapofika katika nyumba, haraka haraka unafikiri kama vile Mkristo, hautafikiri kama vile mtu wa mataifa.
It's to say when problem comes in the household, right away you think as a Christian. You don't think as a Gentile.
Amen, amen.
Amen.
Ile shift ya kutoka jinsi wanadamu wanavyofikiri na kuingia katika njia ambayo Mungu wetu anataka sisi tufikiri, na hiyo ndiyo inayoitwa kubadilika kwa nia zetu.
That shift in thought pattern of this earth and to be brought in the way that the Lord wants us to think. That is what is called the renewing of our minds.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu tubariki sana.
Amen.
Namna gani tutaweza kubadilisha nia zetu ili tupate kuishi katika salama?
How can we transform our mind that we can live in peace?
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kitu cha kwanza,
First thing,
ulitoshe katika mafikiri ya dunia.
take yourself from the thought patterns of the world.
Amen, amen.
Amen.
Au free yourself kwa mfano wa dunia.
Free yourself from the patterns of the world.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yaani kwa kuweza kufanywa upya mawazo yetu,
To be renewed of your mind,
inapaswa ku break out,
you must break out.
kuvunja minyororo
You must break the strongholds and
na utoke na uende nje, kutoka katika mifano ya ulimwengu,
leave and go outside. Free from the example of this world,
toka mwiyo prison ya ulimwengu,
from the prison of this world,
upate kutoka amo na uingie katika mawazo ya Yesu Kristo.
and enter the thought patterns of God.
Amen, amen.
Amen.
Kwa kubadilisha nia zetu, yani inatubidi sisi kutoka katika mifano yote ya ulimwengu huu, au kujifanya huru kwenye mifano ya ulimwengu huu.
To renew our mind, we must free ourselves from all the patterns of this world, or to be made free from the examples of this earth,
Bila kujifanya huru kwenye mifano ya ulimwengu huu, hautaishi maisha ya salama katika nyumba yako, katika maisha yako ya Kristo, havitawezekana.
without making yourself free from the patterns of this earth. You cannot live a peaceful life in your house, in your Christian life. It would not be possible.
Utaishi katika maisha ya salama wakati unapokubali kubadilisha nia yako ili upate kupata hiyo salama.
You'll live a life of peace when you accept to renew your mind, that you can receive that peace.
Maana ujue ya kama
For know that
Sijui kama tuko nafuatana vizuri.
I don't know if we're following.
Kwa we kubadilika na kwa we kupata salama yako,
For you to receive your peace,
inabidi we mwenyewe ufanye kazi.
you must first work.
Maana hakuna katika ulimwengu huu
Because there's nothing on this earth.
atakupatia salama.
There's no one that can give you peace on this earth.
Hakuna mtu katika ulimwengu huu atakupatia furaha.
There's no one on this earth that can give you joy.
Hakuna mtu katika ulimwengu huu atakupatia maisha moja ya bora na maendeleo.
There is no one on this earth that can give you a good life of prosperity and joy.
Mwenye ambaye anasababisha upate kuishi vizuri katika maisha yako
The cause of you living a peaceful life and a good life is you yourself.
ni mimi mwenyewe, ni wewe mwenyewe, kwa kubadilisha mawazo yako, kuifanya kuwa upya.
It is you yourself. By renewing your mind. By renewing your mind.
Ni kusema kama ulikuwa unafanya kama vile mtu mshindwa,
If you did something as someone who were a failure,
sasa unaanza kufikiri kama vile mtu ambaye anatafuta maendeleo.
you start to think someone who's seeking prosperity.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Na ndipo hapo hatutaweza kupata kuingia katika hiyo hatua bila sisi wenyewe kujitoa, kujitosha katika ufungwa wa mawazo ya ulimwengu.
And that is when we won't be able to enter that step without breaking free from the prison of the patterns of this world.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana tunapata matatizo mengi katika manyumba ya waamini wengi.
That is why trouble comes in the houses of many believers.
Na sababu ni nini?
And the reason is, it's the patterns of the earth that people are copying and bringing in their households.
Sababu ni mifano ya ulimwengu ambayo watu weko na kopa wanaingiza ndani yao, na hiyo inaleta mvurugo mkubwa sana.
And this brings great destruction.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Na ndipo Paulo yuko anatuomba ya kama ni wakati wa kubadilisha nia zetu.
And that is why Paul says, it is time to transform our mind, to leave the patterns of the earth, to break free
Tuache mifano yote ya ulimwengu, tutoke na kujitia huru kwa kila aina yote ya kazi ya ibilisi ama ya misemo ya watu wengine na kufuata mapenzi ya Mungu wetu.
from every weapon of the devil or the mission or the thoughts of others, and to follow the will of God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Na teme yetu mkuu ni kusema fanya upya nia zako ili upate kuishi katika salama.
And our great message is to be transformed by the renewing of our mind that we can live in peace.
Jina la Bwana wetu libarikiwe. Wakati unapobadilisha nia yako, tulisema wakati, yani kubadilisha nia ni kujitia huru kwa mfano wote wa dunia.
When you renew your mind, we said to renew your mind is to break free from the patterns of the world.
Sasa wakati unapojitia huru kwenye mifano ya ulimwengu, inamaanisha ya kama una reduce hata nguvu ya conflict katika maisha yako.
When you break free from the patterns of the world, it means that you reduce the power of conflict in your life.
Bwana tubariki, Bwana tubariki sana.
Amen.
Maana conflict inakuja maana kuna watu ambao wapende kubadilisha nia zao.
Because conflict comes for many people don't want to renew their minds.
Kuna watu ambao wapende kufuata pattern ya Mungu.
Many people don't want to follow the patterns of God.
Weko nafuata maelekezo ya ulimwengu.
They follow the patterns of the earth.
Kadiri uliona neba yako beko na kukutana katika nyumba, wanapikana na watu wa nyumba zao kwa kitu fulani ambacho na wewe unapendaka, na wewe unapenda kuiga hiyo mfano uingize katika nyumba yako.
How you saw your neighbor quarreling in their house, fighting with the people of their household because of a certain thing that you also love. You want to follow that pattern and bring it into your household.
Sasa vitu vyenye kukopa mara mingi haviletake salama.
Things that you're copying, many times they don't bring peace.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Hapa hata tunakuwa na maloni, tunafanya maloni ya manyumba, hatukuwake na salama.
Even if we do things in the house, we won't have peace because we know it's something that we're copying.
Maana tunajua sema ni kitu cha wenyewe, unapaswa kukirudisha.
You must return it.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Na zaidi ubaya ni kukopa mawazo ya mtu mwingine, kuifanya kuwa mfano wa maisha yako ya nyumba yako, kuifanya mfano wa maisha yako ya jinsi unapaswa kuwa Mkristo.
And the bad thing is to copy the thought patterns of another person and to make it an example in your house, to make it the example of your life as a Christian.
Na ndipo hapo tunashindwa sisi kupata kutenganisha mapenzi ya Mungu na mawazo ya wanadamu.
That is where we fail to follow the will of God and the will of this world.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa kuweza kupata salama, inabidi mtu mmoja achukue hatua ya kujitia huru kwenye mifano yote ya ulimwengu na kujisukuma kuingia katika mapenzi ya Mungu wetu.
Therefore, to receive peace, one person must take the step to break free from all the patterns of the world and force themselves to enter the will of God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yani katika mfano wa ulimwengu,
In the example of this world,
sikia kwanza kesi ulimwengu unafanya.
listen to what the world does.
Kila wakati wote ulimwengu unakuwaka na promote mawazo ya selfishness.
Every time the world
Yani ni kusema kujipendelea kwa wewe mwenyewe.
promotes selfish thoughts, selfish thoughts.
Amen, amen.
Amen.
Yani kujipenda mwenyewe, na ndio mavalue ambayo ulimwengu unaenda kupromote kila wakati wote.
Self being selfish is what the world always promotes.
Ulimwengu unapenda competition.
The world Want competition.
Amen, amen.
Amen.
Na ulimwengu unapenda vitu.
And the world wants things, possessions.
Mnasikia mzuri?
Amen. The world,
Ulimwengu una promote value ya mtu kujipendelea, ina promote competition, na tena ina promote na nini?
it promotes selfishness. It promotes competition
Kupenda kwa vitu.
and promotes materialism.
Amen, amen.
Amen.
Sasa wakati vile vitu vinakumbana na maisha ya mwanadamu,
When those things take hold of a Christian, it becomes very difficult for a Christian to understand the will of God.
inakuwa kigumu sana mwanadamu kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini. Na kama hivi vitu vinakukumbatia maishani mwako,
And if these things take over your life, competition comes in your physical and spiritual life.
competition inakuja sana katika maisha yako ya kimwili na kiroho. Yani unakuwa mtu ambaye anajipendelea sana.
You become a selfish person,
Yani unakuwa mtu ambaye anapenda vitu sana.
one who loves materialism even more.
Zaidi mara mingi tutashindwa kuelewa mapenzi ya Mungu wetu ni nini.
Many times we fail to recognize the will of God.
Na mara mingi hivi vitu hivi kuleta matatizo mengi sana, kuleta ugomvi, maana mtu anapenda kitu bila kufikiri na kuelewa mapenzi ya Mungu, anajikuta yuko katika vita.
And many times these things bring conflict. They bring quarrelsness. Because one loves things without thinking and understanding the will of God. They find themselves in a battle.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio jinsi ulimwengu unapenda.
That is how the world is.
Ulimwengu unatuambia vitu tunapasha kuwa navyo.
The world tells us of the things we should have.
Ulimwengu unatuonesha image ambayo mimi napasha kuwa.
The world shows us an image of how we're supposed to be.
Mimi napasha kuonekana hivi katika ulimwengu huu.
Saying, I'm supposed to look a certain way.
Mimi napasha kuwa kama hivi.
I'm supposed to be a certain way.
Kuonekana vizuri sio mbaya.
Looking good is not a bad thing.
Kupata vitu sio mbaya.
Having great things is not a bad thing.
Kukompiti munjia mzuri sio mbaya.
Competing is not a bad thing.
Lakini kukompiti munjia mbaya ndiyo ambayo imekuwa ni hatua imetufanya sisi tumejikuta katika kifungo cha shetani.
But competing in a bad way is what causes us to find ourselves in the strongholds of the devil.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Baadaye mnaanza kupigana.
And afterwards, we start fighting.
Ama ndani ya kanisa watu wanaanza kukotana.
Even in the church, people start quarreling.
Kama ingekuwa mimi, kama ingekuwa mimi, kama ingekuwa ule, mawazo mengi mengi inaanza kuongezeka.
If it was me, if it was me, if it was that person, many thoughts start happening.
Sababu kani vile vitu vyote viko nakuja, maana watu hawapendi kubadilisha nia zao na wapate kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini.
Why do those things come? Because people don't want to be transformed and understand the will of God.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Mjue ya kama mapenzi ya Mungu wetu ni kuona kila mtu wote akiishi katika salama.
Know that the will of our God is to see everyone live in peace.
Ndiyo mapenzi ya Mungu wetu.
That is the will of God.
Lakini kukopa vitu vya ulimwengu kuviingiza ndani ya maisha yetu vinaleta matatizo mengi sana.
But emulating the things of the world and bringing them into our lives bring many troubles.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sasa hapo ndipo panaomba kubadilika kwa nia yetu.
And that is where it requires a renewing of our mind.
Hallelujah.
Amen.
Ufikiri ya kama najua vyote ni Mungu alinipa.
I know everything God gave me.
Ninapata wandugu ni Mungu alinipa.
I have friends God gave me.
Ninapata mke ni Mungu alinipa.
A wife, it is God who gave them to me.
Ninapata mume ni Mungu alinipa.
A husband, it is well who God gave me.
Ninapata watoto, yote ni mali za Bwana. Mungu alinibariki nazo.
Children, everything is the wealth of the Lord that the Lord blessed me with.
Amen, amen. Sasa kwa hiyo baraka ambazo Mungu anakupatia
For those blessings that God has given you, with great endurance,
na kwa uvumilivu mkubwa sana, uko nafikiri sana katika maisha yako bila kukopa-kopa mawazo ya nje.
you start to think a lot in your life without thinking of the patterns of the world.
Ndugu yangu, ukiwa karibu na Mungu wako utaelewa sababu kani Mungu alikuingiza katika nyumba hiyo.
If you are close to your God, you will understand why God brought you into this house.
Utaelewa sababu kani Mungu alikuchagua kuwa mtumishi ndani ya kanisa hili.
You will understand why God chose you to be a servant in this church.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati ulimwengu unaleta conflict kwa mafamilia yetu,
When the world brings conflict in our families,
lakini mtu ambaye eko na mawazo yenye kubadilika,
but a person who has renewed thoughts,
mtu wa nia yake ya kubadilika, yeye ana focus ile mavaleri Mungu sana anatia ya kwanza.
a person with a renewed mind, they focus on those values of God.
Mungu anatia valeri ya kwanza ni upendo, uvumilivu, kusameheana, kusaidia watu wa jamaa lako na kuresiste kila mawazo yote ya shetani ambayo iko napenda kuja kukuharibu.
The first value is God, is love, endurance, forgiveness, helping the people of your family, and resisting every thought of the devil that wants to destroy you.
Amen, amen. Je, Bwana tulibarikiwe.
Praise the Lord.
Maana wakati shetani kuna tuleta mavali ya kutuharibu,
Because when the devil brings values to destroy us, But a person with a renewed mind,
lakini mtu mwenye mawazo yenye mtu ambaye alishaelewa mawazo na mapenzi ya Yesu Kristo, anajua ni nini ambayo Mungu anataka.
a person who knows the will of God, they know what God wants.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tusome katika Mathayo 5:9.
Let's read in Matthew 5
Tusikie kile ambacho Biblia inasema katika kipande
and hear what the Word of God says.
Tusome Mathayo 5:6 kwa jina la Yesu Kristo.
5:9 ama kenda.
5:9 kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu linasema hivi: heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Amen.
Amen. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen. Praise the name of the Lord.
Asema heri watu ambao wanaofanya nini? Wanaopatanisha, wanaoleta amani, maana hawa watu ndio wanaitwa wana wa Mungu.
It said, blessed are the peacemakers who bring peace, for they will be called children of God.
Oh, kumbe ni baraka kubwa sana wakati kila wakati unajikuta wewe uko mpatanishi wa kupatanisha watu.
Therefore, it is a huge blessing when you find yourself as a peacemaker, bringing peace to people.
Maana kusema ya kama wewe ni mwana wa Mungu.
It is to say that you are a child of God.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the Lord.
Ni kusema kama hii Biblia imetufundisha ama verse hii, yani iko natufundisha valeri mkubwa sana ambayo iko katika mtu kujitoa sana kutafuta kuresoudre conflict ambayo iko naenda na mpiganisha katika maisha yake
This verse teaches us great value that is in one who seeks and is devoted in the aspect of bringing peace and resolving conflict and restoring unity.
na kurestore umoja. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Hatutaweza kuishi katika salama ikiwa kama hatukubali kubadilisha nia zetu.
We cannot live in peace if we don't accept to renew our minds.
Bwana tubariki sana.
Pray, God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapenda kanisa letu tuwe na waamini ambao wanamjua Yesu Kristo, wanaelewa mapenzi ya Mungu wetu,
We want the church to have believers who know Jesus, who understand the will of our God,
na zaidi ya yote watu ambao weko na honore Yesu Kristo.
and people who honor Jesus Christ.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Maana kwa kuhonore Yesu Kristo akutokana na kitu kingine, kunatokana zaidi na hii verse tu mdogo ambayo Paulo anatupatia katika Warumi 12
Because to honor Christ, it does not come from anything else, but from this verse in Romans 12, to be renewed of our minds.
ya kubadilisha nia zetu. Haleluya.
Amen.
Ukibadilisha nia yako katika jamaa lako, katika maisha yako ya Kristo, utaenda kuelewa namna gani Mungu anabariki watu.
If you renew your mind in your family, in your Christian life, you will understand how God blesses people.
Na ndio sababu tulienda kufundishwa hii juma hii ilipita ya kama watu wote ambao walikuwa na mafikiri ya uwaki ndani yao katika vichwa vyao ndio watu ambao wanaofurahia baraka za Bwana.
And that is why we were taught the last week that people who had other thoughts in their minds are those who rejoice over the blessings of the Lord.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Ni kusema kama tukitembea katika uwaki wa Mungu wetu, na ndipo Mungu anaenda kutubariki.
It means if we walk in the righteousness of our Lord, the Lord will bless us.
Katika kutoka kujifungua wewe, kujitia huru kwenye mifano ya ulimwengu, kitu kingine cha pili inatusaidia juu ya kuwa na communication ya mzuri sana.
In freeing yourself from the patterns of the earth, the second thing is it helps us to have good communication.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuzungumuza.
Communication.
Kitu kwa tulisema ilitusaidia kwa kupunguza vita, conflict.
The first thing we said, it helps us minimize conflict.
Kama unakubali kujitosha katika mikono ya watu wa ulimwengu, mifano yao
If you accept to break free from the patterns of the earth, it will minimize conflict in your life.
itapunguza conflict katika maisha yako. Na kitu cha pili, italeta mazungumzo mazuri.
And secondly, it brings good communication.
Amen, amen. Bwana tubariki sana.
Amen.
Mara mingi katika maisha ya Wakristo wengi,
Many times in the life of many Christians,
maisha inaenda kuvurugika.
their life is destroyed.
We mtu ulikuwa mtu ambaye kuna tumaini
You were a person of hope
ya kuishi maisha ya maendeleo,
to live a progressing and advancing life.
na ukijikompare na maisha labda yenye uko na, kama tukijikompare kila mmoja kuna kompare maisha yake ya sasa na gisa alikuwa anaishi zamani,
And if you compare your present life and your past life,
utakuta kuna utofauti mkubwa sana.
there is a big difference.
Utajikuta ya kama uko mbali na gisi ulikuwa na vision mkubwa ya kufikia kwenye ulikuwa unapenda kufikia.
You'll find yourself that you are far from the vision you had to arrive at your destination.
Unajikuta ya kama uko mbali na kile kitu ambacho ulikuwa unapenda uwe.
You find that you are far from the thing that you wanted to become.
Baada unakuwa mtu msemaji, mtu wa kusema sema vitu ambavyo havikuelekei katika kutimiza ono ya maisha yako.
And you've become a person of many words that would not lead you to the vision of your life.
Sababu kani tunafikia kule?
Why do we arrive at that place?
Maana ulimwengu unatu Gisi ya kusema.
Because the world teaches us how to speak.
Maana ulimwengu unatufundisha gisi ya maneno mapya
The world teaches us new words to say in our households.
ya kusema katikati manyumba yetu. Maneno mapya ambayo tunakopa katika ulimwengu tunaingiza katika manyumba zetu, na ndiyo ambayo inasababisha sasa manyumba ya Wakristo wengi
New words that we emulate from the earth. We bring them to our houses. And that is the cause of Christian households
inaingia katika matatizo ya kuwa na makonflikt mingi sana.
to enter problems and have conflicts.
Maana communication
Because communication is not good.
haiko mzuri sana. Bwana tubariki sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kubadilisha nia,
To renew our minds,
kuifanya kuwa upya, inabidi kujikaza na gisi uko na communicate.
you must examine how you communicate.
Amen, amen.
Amen.
Maana communication ndiyo ambayo inafanya watu wetu kuishi katika salama.
Because communication is what causes people to live in peace.
Kama uko mtu ambaye eko unajua kuzungumza vizuri,
If you are a person who knows how to speak,
ukianza kusema watu wote watatega masikio.
if you speak, people listen.
Wanapenda kusikia maneno ya hekima.
They want to hear words of wisdom.
Lakini kama hauna mtu ambaye ajue kuzungumza,
But if you are someone who doesn't know how to speak,
wakati hata uko unapenda kusema maneno mazuri, watu watakumbuka maneno mabaya ambayo unasema kila wakati wote.
even when you want to say something good, people will remember the harsh things that you say every day.
Watu saidie sana.
Amen.
Na hiyo ni kusema inaleta division katikati ya umoja ambao umo ndani ya kanisa na umo ndani ya majamaa yetu.
And that brings division in the unity that is in the church and in the families.
Maana mazungumzo inatenga watu, inadivize watu, inaleta magumu, inaleta kifo, inaleta maisha mafupi kwa watu walibidi kuishi maisha marefu.
Because communication, it separates people. It divides people. It brings troubles and conflicts. It brings death. It brings short lives for those who are supposed to live long.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Sasa kwa kusimamisha mambo kama haya, na njoo kwa maana Paulo kuna tuomba ya kama ni wakati sasa wa kwenda kutia upya nia zetu, kubadilisha jinsi ambayo tuko nafikiri na jinsi tuko naongea.
To minimize things like this, Paul urges us and says it is time to be renewed of our minds and to change how we think and how we speak.
Bwana tubariki sana. Maana ujue sema maendeleo yote ya maisha yako iko katika mkono wako wewe mwenyewe.
Amen. Because no progress in your life, it is in your own hands.
Bwana tubariki sana. Na njoo kwa maana ukipima kukopia watu wanaendelea bila kubadilisha nia yako, hautaweza kufikia kule.
Amen. If you try to emulate the people who are progressing without renewing your mind, you won't be able to emulate them.
Hatua ya kwanza ya wewe kufikia kwenye ambayo unapenda kufikia ni kubadilisha namna ya kufikiri kwako.
The first step is for you to enter your destination is for you to change your thought pattern.
Wakati unapobadilisha namna ya kufikiri kwako, muko vya mingi biko inclus mule,
When you change your thought pattern, there are many things that are included.
muko communication yako na kukata mpanga kila kamba yote ya ulimwengu wa nje.
There is communication and breaking every chain of the devil of the world.
Jina Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Maana bila kukata kamba ya ibilisi, uko nakopa vitu vya nje na kuingiza ndani, na ndivyo ambayo iko naleta maisha tunakuwa stagnant, tunazama, tunashindwa kuendelea katika maisha yetu.
Because without cutting the rope of the devil, you are emulating the things from the outside and bringing them inside, which is causing our lives to be stagnant. We are stuck and failing to progress in our lives.
Hallelujah.
Amen.
Maisha yako iko katika mikono yako peke yako.
Your life is in your own hands.
Hata kama unakuja tunakuombea kanisani, tunajua sema result itatokana na jinsi ambayo wewe utaenenda wewe mwenyewe.
Even if you come to church and we pray for you, we know the results will come based on your own efforts.
Hallelujah. Ni kusema result itatokana na jinsi uko nafikiri.
The results will be a result of your thought pattern.
Eske uko nafikiri maendeleo ama uko nafikiri juu ya uharibifu?
Are you thinking of prosperity? Or are you thinking of destruction?
Bwana tubariki sana.
Amen.
Wakati mingi unaanza kusikia mazungumzo yako, ulikuwa kama mtu wa kutabasamu.
Many times you hear your own words. You were someone who smiled.
Hata mtu anasema kitu kibaya, anakusema kitu cha kuumiza, lakini unatabasamu, unatafuta njia ya kucommunicate hekima ya Mungu wa mtu ambaye ni mpumbavu asijue kuongea.
Even when someone will speak bad about you, something that would hurt you, but you will smile and find a way to communicate the wisdom of God to someone who is a foolish person.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na njoo kwa maana Wakristo wetu, Mungu wetu kuna tuomba ya kama tubadilishe jinsi ya kufikiri kwetu.
And that is why Christians, God asks of us to change our thoughts.
Maana wakati tunapobadilisha mafikiri yetu, tunapenda kuishi mapenzi ya Mungu wetu.
Because when you change your thought pattern, you want to live in the will of God.
Na mapenzi ya Mungu wetu tunaishi wakati tunakubali kuacha vitu vimoja vimoja.
In the will of our God. We live in it when we accept to live certain things.
Tuna improve communication yetu.
We improve our communication skills.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Imagine katika nyumba kama mnaanza kuitana we imbwa, we nyama, we pusi, we kalulu weye.
Imagine in a household, if you start calling each other by names, by bad names,
Ni kusema pa hiyo fasi watu wanapasha kuangalia vizuri sana.
in that place, you must be very careful.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mnawaza vitu vinafanyika? Mnawaza vitu kama hivi vinafanyika?
Amen.
Vinafanyika.
These things happen.
Watu walikuwa katika umoja, katika upendo.
People who are in unity, in love.
Mmoja alishakuwa pusi, mwingine anakuwa imbwa, mwingine anakuwa nani?
One is calling them
Communication ya ulimwengu, maana unakopa vitu vya nje ya gisi ulimwengu unazungumuza, na wewe unapenda kuifanya juu yapate kuumiza mtu mwingine.
because we're emulating things of the outside, of how the world communicates, and we want to follow it so that it can hurt someone else.
Bwana tuhurumie sana.
The Lord have mercy.
Sasa hiyo inamaanisha ya kama nia yetu haiambatana na mapenzi ya Mungu wetu, mafikiri yetu haiambatana na mapenzi ya Mungu wetu.
That means that our mind is not in alignment to the will of God. Our thoughts is not in alignment to the will of God.
Ijapokuwa maumivu uko nayo, ijapokuwa mateso unajikutamo, mtu ambaye anaelewa mapenzi ya Mungu wake ubadilisha mawazo yake, anatafuta kutimiza mapenzi ya Mungu, akianza kuongea maneno ya hekima
Despite the hurt you have, despite the pain you find yourself in, one who understands the will of their God renews their mind and wants to fulfill the will of God. They speak words of wisdom
kwa maneno ambayo iko naleta uchungu.
to harsh words.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Katika ulimwengu huu watu wote wako namna moja.
In this world, many people are the same.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wote wako nia moja, wako katika mawazo moja, lakini kinachochafua watu wanabadilika ni kuiga vitu vya ulimwengu,
People have the same mind, in the same mindset. But what destroys people is emulating the things of the world, emulating what someone else is doing.
kuiga vyenye ambavyo mtu mwingine anafanya. Ninaona ule yuko natukana bwana, kama ni rafiki yako, ule ni pumbafu, ule mtu wa kila akili.
I saw this, let's say it's your friend. They're cursing at someone else.
Na kama niko nasema ya kama hatutaweza kuendelea katika maisha, nadhani nilisema hata juma nyingine, hatutaweza kuendelea katika maisha yetu ikiwa hatutambue valeri ya kila mmoja na mwingine ndani ya maisha yetu.
That is why I say we can't progress in life. We can't progress in our lives if we don't recognize the values of others in our lives.
Hallelujah. Kanisa la Mungu halitaweza kuendelea ikiwa hatutambue valeri ya kila Mkristo ndani ya kanisa hili.
Church of God will not continue if we don't recognize the value of every believer in the church.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Pia katika manyumba zetu, kama hatutambue matala ambayo kila mtu yuko nayo
Even in our households, if we don't recognize the individual talents in our households, children, husband and wife,
katika nyumba yenu, watoto na mke na bwana, kiko kigumu sana kujua kuendelea na kufikia maono yenu.
it's very difficult to arrive at your vision.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo inaomba watu ambao wanaambatana na neno la Mungu, watu wanapenda kubadilisha mawazo yao, sio watu watakaohudhuria, watakaofurahia maisha ambayo Mungu aliwapa.
Therefore, it requires people who follow the word of God, people who renew their minds. They're the ones that will rejoice over the life that Christ has given them.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Communication inafanya watu kuongea kwa umoja,
Communication brings unity.
inatunza mtu, inafundisha mtu.
It heals people. It teaches people.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Lakini dunia inafundisha kama umutukane,
But the world teaches us, curse at that person, tell them this and that,
umwambie vile, maana hakuna kitu kitakufanya.
because there's nothing they can do to you.
Kama unapenda dunia anasema sema mimi natapenda naenda kwetu.
If the world says, if you want, you can go back.
Ukishasikia maneno kama hayo, piga magoti mbele ya Yesu Kristo.
If you hear words like that, go on your knees before God.
Kitu cha kwanza mwambie Bwana unirehemu, sijui kitu ambacho nilichokifanya.
First thing, ask God for mercy, saying, I don't know what I did.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kubadilisha kwa nia na mafikiri itatusaidia sana jinsi ya kuendelea katika maisha yetu ya Kristo.
To renew your mind will help us progress in our Christian life.
Amen, amen. Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Fanya upya nia yako ili upate kuishi katika salama.
Renew your mind that you can live in peace.
Fanya upya nia yako ili upate kuendelea katika maisha yako ya Kristo.
Renew your mind that you can progress in your Christian life.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Nitasimamia kwa hiyo point ya kwanza, maana niko na mapointi mbili nyingine yanabakia.
I will stand on this point, for there are two other points left.
Lakini kitu ambacho cha muhimu sana ambacho tuweze kuchukua hapa
But the important thing for you to take
ni wewe kujifungua kwa mifano yote ya ulimwengu.
is to free yourself from the patterns of the world.
Mkubali na muingize Mungu wako ndani ya maisha yako na uanze kufuata mapenzi yake.
Accept and allow Jesus in your life and start to follow his will.
Amen, amen.
Amen.
Namshukuru Paulo sana, maana alikuwa mwalimu mkubwa sana.
I thank Paul, for he was a great teacher.
Sema kama tunapenda kuwa na urafiki na Yesu Kristo
If we want to have friendship with God, we must stop and end
ni sisi kusimamisha kufuata kila mawazo yote ya ulimwengu
every thought pattern of the world and accept to follow the will and the words of God.
na kukubali kufuata mapenzi ya Mungu wetu. Badilisha mawazo yako.
Transform your mind.
Badilisha nia yako.
Transform your mind.
Badilisha msemo wako.
Transform your speech.
Badilisha relation yako.
Change your comfort zones.
Kama ilikuwa ya uchungu, fanya hatua.
If it was bitterness, take a step.
Maana hakuna mtu ataweza kuishi mema bila kufanya hatua ya kwenda mbele.
Because no one can live in goodness without taking a step to continue forward.
Hautaweza kumaliza masomo kama huna na discipline ya kuendelea mbele.
You won't finish school if you don't have the discipline to continue.
Hautaweza kuishi katika nyumba ambayo mko analeta sheria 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 katika nyumba bila wewe kutembea katika kubadilika kwa mawazo.
You won't live in the house. Amen. Without renewing and transforming your mind.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kuna wakati mmoja tutaanza kuwaomba kwanza watu wote wanani wote ambao wako mandoa waanze kuikaa ndani ya kanisa pamoja.
There'll be a time we'll call people in the church and marriage to sit together.
Amen, amen. Na huku kutatusaidia sana kuelewa
And that will help us understand
matatizo watu wengi weko nayo.
the many issues people have.
Hallelujah.
Amen.
Maana waliokuwa katika umoja hawataona tatizo kuikala pamoja.
Because those in unity, they won't see trouble sitting together.
Lakini wako katika matatizo atatafuta nafasi nyingine ya kuikala.
But those with problems will find a different place to sit.
Bwana turehemu sana.
The Lord have mercy.
Na hiyo sio kitu ambacho Mungu anatutakia.
That is not God's will.
Wapendwa katika Kristo,
Beloved in Christ,
najua kwa wale ambao wako mahali hapa
I know for those in this place,
wataenda kufuata kwenye mtandao.
they will follow online.
Hii ni wakati wa kutia upya nia zetu
This is a time to be renewed of our mind,
ili tupate kuelewa mapenzi ya Mungu wetu.
that we can understand the will of God.
Uwe mtu ambaye anajua kucommunicate.
Be a person who knows to communicate.
Uwe mtu ambaye anajua kufunga milango ya shetani
Be a person who knows to close the doors of the devil, to close the outside doors.
na kufunga milango ya nje. Maana wakati uko na uchungu, ulimwengu wa leo,
For when you have bitterness, the world of today
ulimwengu wa leo utaweza kuambia kama mke wako anakusumbua, kwa nini unaachana naye, unaikala naye?
can tell you that your wife is troubling you.
Si fulani alimtupa na anaachana naye.
Why are you still with them? Just leave them and separate.
Si fulani bali achana binaisha tu mpaka vile akaoma na hivi yuko naishi bien.
This person left them and now they're living good, peacefully.
Ndio mafundisho ya ulimwengu.
That is the teaching of the world.
Lakini mtu wa hekima utamuuliza kama
But a wise person will ask,
sasa wewe na wewe ulishaachana na mke wako?
have you left your wife?
Sasa tuko ni kinini ambacho kinawafanya nini mkae pamoja? Na mimi niko nafikiri mpaka vile na mimi na yeye kumjanja sana.
Amen. Amen.
Na mimi niko nafikiri kumtupa ende nje.
They say, I'm thinking to divorce them.
Kama ni mke na yeye pia asema utaweza kuchunga tu mwanaume ambaye amsikilizane naye akaletake pesa ala nini, yani ufanyake hivi na hivi.
And the wife is also saying, how can you be with a man who doesn't bring money?
Makomatera mengi saa zingine unamfanya kupata kutokupata pesa ni wewe ambaye uko na communication mbaya.
Many commentaries.
Bila kutambua nini?
Amen.
Kutambua matala ambayo kunapatikana mwa kila mtu. Bila kutambua talanta inayopatikana ndani ya mtoto wako.
Without recognizing the talents in every individual.
Na ndio kwa maana mtoto asifanye kazi.
That is why the child is not working.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Watu wa communication mzuri ni watu ambao wako na jiencourager.
People with good communication are those who encourage each other.
Kitu cha kwanza fika, ninashukuru kama tunafika mpaka na siku ya leo hii.
First thing, I thank you for coming today.
Ni grâce ya courage yako.
Amen.
Uko mwanaume wa nguvu sana.
You're a very strong person.
Uko mama wa nguvu sana.
You're a very strong woman.
Kama ungekuwa wako leo hii, hatungefikia huko.
If you weren't here today, we wouldn't have arrived.
Tunalea watoto wanafikia na hiki kiwango hiki, na wengine wanaanza kuoa na kuolewa.
We've raised children to this age, and others are getting married and marrying.
Yani kuwa na maparole moja ambayo iko na jenga communication ambayo ya mawazo wa Kristo.
The communication of Christians.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Maana jua katika hiki kitabu ni kitabu cha mzuri sana ambacho kinatufundisha jinsi ya kuishi maisha yetu ya kiroho na Yesu Kristo
For I know in this, it is a book that teaches us how to live a spiritual life with Jesus and our physical life.
na maisha yetu ya kimwili. Kama unapenda kuendelea vizuri,
If you want to continue,
badilisha nia yako.
renew your mind.
Kama wewe unawasaka pa kitu kidogo kidogo, uanze kuwasaka na vitu vikubwa.
If you only think of little things, start thinking of big things.
Kama mnapiganiaka chakula,
If you fight over food,
uanze kufuata kuwaza kwa vitu vingine kuliko vita ya chakula.
start thinking of other things instead of fighting over food.
Amen, amen.
Amen.
Watu wenye kubadilika nia
People who have been renewed of their mind are people who support each other.
ni watu ambao wako na supportana, wako na support, wako natumika pamoja. Amen.
Amen.
Hata kama unakosa,
Even when they wrong,
mtu mwenye hekima atakuja kukukorije na upendo.
a wise person will correct you with love.
Amen.
Amen.
Na unajua mtu ambaye iko corrige na upendo binaumaka sana zaidi kuliko ule ambaye mtu unamkorije na uchungu.
And you know one who corrects you in love, it hurts more than the one that corrects you with bitterness.
Amen, amen.
Amen.
Mtu mwenye kukorije na uchungu akwake nasikia,
One who corrects you in bitterness, they don't listen.
utampoteza.
You'll just lose them.
Lakini ambaye unaenda kumkorije kumrudisha na upendo, anakuwa nasikia rahisi sana.
But correction with love will cause that person to listen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tunasimamia katika hiyo hatua ya kwanza ya kutoka katika mifano yote ya ulimwengu huu
Therefore, today, we'll stand on this first point of breaking free from the patterns of the world
na upate kufuata mapenzi ya Mungu wetu.
and following the will of God.
Tubadilishe nia yetu ili tupate kuelewa mapenzi ya Mungu wetu ni nini katika maisha yetu.
Renew your mind that you can understand what the will of God is.
Acha Mungu abariki.
May God bless you.